Ambaye Bwana amekuja kukuabudu mahali hapa, kutana na mahitaji yake ya kimwili na kiroho. Mpe Bwana majibu ya fadhaa zake Bwana, kakutane na haja ya mioyo wake Bwana, katika jina la Yesu mwana wa Mungu alo hai. Asante mwaminifu, asante Elishadai, asante Elohim, asante Mungu wa baraka, asante Mungu mponyaji, asante Mungu wa rehema, asante kwa kanisa lako, asante kwa watu wako, katika jina la Yesu. Haleluya. Asante mwaminifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Mungu akubariki. Naomba tafuta nafasi nzuri uketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 27. Nitasoma mwenyewe. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho, kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, sura ya kwanza mstari wa 27. Nitasoma, ambao nisikilize kwa makini. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Tuombe. Jehova, mfalme wa falme, Mungu unayesema na maisha yetu, Mungu unayetuwazia mema, sante kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Baba, tumekusifu, tumekutukuza, tunajua ukuu wako, tunajua matendo yako makuu na ya ajabu. Na wakati huu Bwana tunayasikia maneno yako ya uzima. Tunaomba Bwana ukalibariki neno lako, ukawabariki watu wako, ukaseme na maisha yao. Maneno haya Bwana yakafanyike mapya siku ya leo. Najua wamewahi kuyasikia mara nyingi, lakini Mungu umebeba ujumbe wa tofauti ambao unaenda kutufaa, ambao unaenda kutubariki, ambao unaenda kubariki maisha yetu. Asante Mwokozi, kwa jina la Yesu, amen.